Tukirejea taarifa yetu ni kwamba maafisa wa upelelezi bado wanawasaka watu wanne ambao wanadaiwa kuwa walikuwa na wasichana sita waliopotea nyumbani kwao kwa zaidi ya wiki moja na kupatikana siku ya Ijumaa.
Haya yanajiri huku taarifa za hivi punde zikiashiria kwamba huenda wasichana hao walikuwa waingizwe katika biashara haramu ya ufuska. Gatete Njoroge na taarifa kamili.
Baada ya kuwahoji wasichana sita kwa siku mbili, maafisa wa upelelezi sasa wana mtihani mkubwa wa kuwasaka wahusika wakuu wanaodaiwa kuhusika katika kisa hiki na ambao wameenda mafichoni. Ni mahojiano yaliyokamilika mwendo wa saa 1 jana usiku, na wasichana hao wakapelekwa hadi hospitalini kwa uchunguzi kuhakikisha kuwa hawakupata madhara. Duru karibu na uchunguzi zikituarifu kwamba wanalenga kundi la watu ambao wanadaiwa kuhusika katika ulanguzi wa wasichana hao kwa kuwapa vileo na dawa za kulevya kabla ya kuwahusisha katika biashara zao haramu za ufuska katika maeneo fiche humu nchini. Mmoja wa wasichana anasemekana kuwaeleza maafisa upelelezi kwamba alilala katika nyumba moja eneo la Buruburu alikowapata wasichana wengine 16 na ambao walichukuliwa na wanaume tofauti siku iliyofuatia kabla ya kupelekwa katika nyumba iliyoko eneo la Thika na mhusika mkuu kwa jina Alex. Alex pia anadaiwa kuwapeleka wasichana wengine wawili miongoni mwa sita waliopotea na kupatikana katika nyumba hiyo inayomilikiwa na nduguye. Msichana mmoja kati ya watatu waliopelekwa Thika inadaiwa alitoroka baada ya kuteswa na kuenda kuishi eneo la Githurai na jamaa mwingine. Duru zikituarifu kuwa msichana mmoja kati yao alipatikana na zaidi ya shilingi 52,000, fedha ambazo zinasemekana zilitarajiwa kutumika kwa usafiri hadi Malindi ambako walikuwa wakite kambi kwa shughuli fiche hadi mwezi Januari ambapo shule zinatarajiwa kufunguliwa. Kundi jingine ambalo linachunguzwa ni kundi la Kati Gang lenye wanachama 9, 7 kati yao wakiwa ni wanafunzi wa shule za upili kutoka Komarock na ambao wanadaiwa kuwa hatari. Ni uchunguzi ambao huenda ukawanasa watu kadhaa, kwani kuna madai kwamba wasichana hawa walikuwa wakihudhuria hafla katika nyumba kadhaa maeneo ya Kiambu, Buruburu na Thika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.